Leo ni siku njema ambayo Mungu ameipanga ili nikanene na moyo wako. Kwa majina naitwa Pastor Joseph Wanjala, nimeokoka. Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Nakumbuka Jumapili iliyopita nilikuwa hapa nikizungumza na mtu mahali hapa, na nikanena kuhusu wana wa Israeli wakati walipochukuliwa mateka kwenda katika nchi ya Babeli. Nikasema ya kwamba hao wana wa Israeli walipochukuliwa kwenda mateka katika nchi ya Babeli, kuna wale ambao walibaki, kuna mabaki ambao walibaki katika nchi ya Israeli ni kwa ajili ya kulinda na kutunza mizabibu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Leo ninazungumzia kuhusu kurudi kwa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Babeli kuingia katika mji wa Yerusalemu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu tulikuwa na watu ambao walibaki katika nchi ya Israeli, katika mji wa Yerusalemu. Hao wakatunza mizabibu. Hao ambao walitoka uhamisho walipata kama mizabibu iko tayari kukuliwa. Ina maana ya kwamba hao ambao walitoka katika nchi ya uhamisho hawakuja kukutana na njaa, kwa sababu hawa mabaki walikuwa wamepanda vyakula. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walikuwa wametunza mji. Hao ambao walirudi, walirudi mahali pazuri, mahali pasafi, mahali ambapo pametunzwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna jambo moja ambalo ninataka tulijue, wewe ulijue, mimi nilijue zaidi, kwa sababu unaposoma katika maandiko unapata ya kwamba Mungu anaambia Ibrahimu ya kwamba uzao wako utakaa katika nchi isiyo yake kwa muda wa miaka 400. 400. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Alikuwa anamaanisha ya kwamba wana wa Israeli, wana wa Yakobo wataishi katika nchi ya Misri kwa miaka 400. Lakini unaposoma maandiko yanakuambia ya kwamba hao wana wa Israeli waliishi katika nchi ya Misri kwa miaka 430. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa swali ni kwamba hii miaka 30 ilitoka wapi? Na Mungu mwenyewe na makusudi ya Mungu ilikuwa ni miaka 400. Lakini 30 ikaongeza juu yake. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Na Mungu akaambia Yeremia ya kwamba hao wana wa Israeli wataenda kumtumikia Nebukadneza kwa miaka 70, lakini haukuongezeka hata mwaka mmoja, hata siku moja. Lakini Misri iliongezeka miaka 30. Ndiposa watu wanaishi katika dunia hii wanapitia hali ngumu, wanapitia mateso, ili hali muda wa kuishi katika mateso umeisha. Muda wa kuishi katika mahangaiko umeisha. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ndoa inayumba na muda wa ndoa yako kuyumba umeisha. Unaishi katika hali ya umasikini, lakini muda wa kuishi katika hali ya umasikini umeisha. Wewe ni mgonjwa, lakini muda wa kuishi katika magonjwa umeisha. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na tukapata ya kwamba hao wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya Misri, hapakuwa na mtu mwenye akili, hapakuwa na mtu wa kusimama kwa pengo na kukumbusha Mungu ya kwamba muda wa kuishi katika nchi ya Misri umeisha. Hapakuwa na mtu wa kuambia Mungu ya kwamba miaka 400 uliyosema imeisha. Hao waliendelea kukaa, hao waliendelea kukula nyama. Ndiposa walipokuwa wanatoka katika nchi ya Misri, wakafika kwa bahari, wakaambia Musa, angalia mambo haya ndiyo tuliyokuambia, kwani hapakuwa na makaburi Misri. Sisi tulikuwa tumezoea kukaa karibu na masufuria ya nyama, na wewe umetutoa huko tuje tufie jangwani. Kumaanisha ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa Misri walikuwa wana concentrate sana kwa nyama, yaani kama mahoho. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani batie Misri ne bekhola mahoho khwikhala karibu nende ofufuria fwe inyama. Walikuwa wanakaa karibu na sufuria ya nyama. Sasa hawakuwa na akili ya kukumbusha Mungu ya kwamba miaka 400 ambayo uliandika katika maandiko, katika kitabu yameisha. Hawakuwa na haja, hawakufikiria. Lakini maandiko yanasema ya kwamba ilipofika wakati wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya Babeli, Danieli alikuwa anafuatilia sana maandiko. Akafika mahali akasema ya kwamba ninapopakua pakua katika vitabu naona muda wa kuishi Babeli umeisha. Wacha niende nikakumbusha Mungu Nikaambia Mungu, wakati uliponena katika kinywa cha mtumishi wako Yeremia, ulisema ya kwamba ni miaka 70 tu tutakayoishi katika nchi ya uhamisho. Angalia imeisha, fanya jambo. Na Mungu akafanya jambo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu anaishi katika maisha magumu. Kuna mtu anaishi katika hali ngumu kwa sababu hakuna mtu wa kukumbusha Mungu ya kwamba dada huyu ameteseka vya kutosha, ya kwamba ndugu huyu ameteseka vya kutosha, ya kwamba mtoto huyu miaka ya kuishi katika mateso imeisha. Lakini mtu akipatikana kama Danieli, mtu ambaye anaweza kukumbusha Mungu na kuambia Mungu ya kwamba angalia hali hii, muda wake umeisha. Kwani nani alisema wewe ndio utaishi katika mateso? Nani alisema wewe ndio utahangaika miaka yote? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ni nani alisema? Muda wa kuhangaika umeisha. Huu ni muda wa kukaa vizuri. Wana wa Israeli walipotoka katika nchi ya Babeli, wakaenda katika nchi yao, wakajenga ukuta tena, wakaishi maisha mazuri, wakaishi maisha ya furaha, maisha ya amani, maisha ya umoja. Lakini wewe umeishi katika hali ngumu, umeteseka, haujui ufanye nini. Ni kumkumbusha Mungu na kuambia Mungu ya kwamba angalia, rudi upekua pekua katika vitabu zako. Ulisema ya kwamba ni miaka 10 nitateseka. Ulisema ya kwamba ni miaka 5 nitateseka. Angalia huu mwaka wa 6 umeingia. Bwana Yesu apewe sifa. Wana wa Israeli wakakaa huku Misri miaka 430. Wewe miaka ya kukaa katika hali ngumu umeisha. Muda umeisha. Miaka imefika. Tunasoma Danieli. Soma kitabu cha Danieli 9 mstari wa 2. Tuone wakati ulipotimia. Unajua huyu Danieli hakuwa analala. Kila wakati mwaka ukiisha, mwaka wa kwanza anaambia Mungu, angalia, ulisema miaka 70, umeisha mwaka mmoja, imebaki miaka 69. Bwana Yesu apewe sifa. Ikaisha miaka 20, akaenda akakumbusha Mungu ya kwamba angalia, 20 zimeisha, imebaki miaka 50. Ilipoisha miaka 50, Danieli akaenda mbele za Mungu akaambia Mungu, enda pia nawe uangalie katika vitabu zako, imebaki miaka 20 peke yake. Ilipofika miaka 69, Danieli akaambia Mungu, ni mwaka mmoja tu tuondoke katika nchi ya wenyewe, nchi ya utumwa, nchi ya mateso, nchi ya mahangaiko, tukarudi katika nchi yetu, mji mtakatifu, mji wa Yerusalemu, tukapate raha katika Yerusalemu.